Ibana, mambo vipi? Kumbuka kuendelea kuifuatilia channel yetu ya YouTube kwa kubofya neno lililoandikwa subscribe chini ya video hii, lakini pia kubofya alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Hii ni JR Online TV, nyumbani kwanza kikwetu kwetu, yes, tunawakilisha. Mimi ni DJ Dodo, ukiniita hivyo nakumitisha zaidi. Cha muhimu endelea kushare story hii, na mimi nimekusogezea uchambuzi wa video ngoma mpya ya hashtag Diamond Platnumz. Yes, by the way, everybody is asking what's the popping story? The popping story ndio ngoma mpya sasa hivi mitandaoni. Kila mtu anatamani kuona utofauti mkubwa ambao ameufanya Diamond Platnumz ndani ya ngoma hiyo. Watu wakisema huyu ndiye Diamond wa kipindi kile ambacho tulikuwa tumemisi. Diamond anaenda kumwambie Diamond wa moyo wangu, Diamond wa nataka kesho, na vitu vingine vingi ambavyo watu wamevizungumza baada ya kuona klipu hiyo na video hiyo ambayo imehusika kwenye mikono ya watu wabaya kabisa, Hanscana, lakini pamoja na producer Classic Lizer. Hanscana naye ameweza kuhusika na amefanya ubabe wape ambako amewapa kile ambacho walikuwa wamekimiss na walikuwa wanakihitaji. Okay, sisi tunapenda movement, tunapenda vitu kama hivyo na tunapenda pia kazi nzuri. Na sisi katika kuchambua hatuchambui hivi hivi, lazima tuzungumzie production, lazima tuzungumze mikono iliyohusika, production imekuwaje, kabla ya kuzungumza kwamba ngoma ni mzuri, ngoma imepikwa ikapikika. Yes, imepikwa ikapikika. Je, mapishi yamefuata vigezo na masharti kuzingatiwa? Na kama basi yamefuata vigezo na masharti kuzingatiwa, sisi kama kawaida yetu huwa tunakuja na tunazungumza kwamba yes, this is right, this is wrong, ndivyo ambavyo tunazungumza. Sasa kiukweli Diamond kwanza ameweza kuiwakilisha Tanzania, ameweza kuipa sifa Tanzania, ameweza kuiwakilisha Arusha vizuri sana, kwa sababu najua watu wengi wanajiuliza why, kwa nini nimezungumza Arusha. Ameweza kutumia location ya Arusha kabisa, ndio tumeona kwa namna vile ambavyo kwenye clip ya video hiyo video kuna kipande fulani hivi ameweza kuonyesha kuna bidada huyu ambaye amemtumia kama video vixen. Kuna sehemu wako pale ni culture, yes, ni culture pale, ni sehemu ya heritage ya culture ambako pia watalii huwa wanahusika kudondoka sana TZ, wakidondoka TZ basi huwa wanafika Arusha. Lakini pia akaona isiwe kesi, akatumia pia Zenji, yani Zanzibar, na kote huko ni ili kuhakikisha kwamba anakamilisha video hii na akaweza kwenda sehemu tofauti tofauti. Tukizungumzia budget na namna ambavyo video hii imekula pesa, basi tutakuwa tunazungumzia kwa ukubwa zaidi na upana wa video hii, ambako pia inatupa fursa ya kuamini kwamba hii itakuwa is one among the biggest video ambayo imefanyika vizuri, ukiachilia mbali kwamba ngoma ni ya kawaida, hatujazoea, tunategemea Diamond akija atakuja na mangoma ya kuturusha rusha we turukeruke, lakini for this time amekuja tofauti kabisa, amekuja na hii ngoma na ameweza kuzungumza kitu. Kumbe Diamond anajua bwana kitu ambacho mafans wake wanapenda. Ameposti lisaa limoja na lililopita akasema, nikitazama hii video hususan kipande hiki nakumbuka mbali sana. Kwanza anakumbuka mahaba mazito na madamu ya Wema Sepetu, unaona Akazungumza enzi ambazo alikuwa anajifungia chumbani wiki nzima, anakwepa kurekodi na hata show ikitokea anaitafutia sababu ya kutokuwepo. Unaona, kiukweli. Akaendelea kusema wimbo huu wakati nautoa sikuchukulia serious, niliutoa tu kama bonus, sikujua mashabiki zangu wamemisi na wamenimisi kiasi gani kusikia akiimba ngoma kama hizi, licha ya kupokelewa na kupendwa sana ilivyotoka. For some reason, kadri muda unavyoendelea nimejikuta na upenda sana, na mbaya zaidi kila niusikiapo unanifanya nitamani tena kumpenda mtu na kuwa tena kwenye mahusiano. Japo ghafla akili timamu unijiaga na kuniambia, Simba, jifokasie zako kwenye kazi mwaya. Akaeka kimoji cha mwanaume anatembea zake kwamba kwenye mapenzi hawezi kurudi tena, ile ilikuwa imepita. Sasa hapa ndo tunapata ukweli, kumbe bwana Diamond Platnumz kindakindaki na ule uhalisia wa mambo, Diamond anampenda sana Wema Sepetu. Yaani ile uhalisia tu anampenda sana, na ndio maana ameweza kuzungumza kitu na akathibitisha kupitia klipu ya video hii na video za namna hii. Na hashtag inaanzaje, ndio hivyo ambavyo nimekuchambulia. Ni kazi nzuri, amejitahidi, ameweza kudumisha utamaduni, ajaenda mbali, amechukua locations za umuhimu kibongobongo, na video imetisha, imekuwa bomba, video imekuwa babalao. Sehemu zilizotumika nimekueleza ni Zenji pamoja na Arusha tu kuweza kukamilisha video hii, na ikaweza kukamilika ikawa video ambavyo unaiona imetisha kinoma noma. Mimi ni entertainer wako, endelea kutufuatilia zaidi na zaidi. Nimekueleza JR Online TV, nyumbani kwanza kikwetu kwetu yani. Bye bye.